Niache bwana.
Kuna matatizo gani Latifa?
Niache. Kwani huwezi kunipa pesa yako mpaka nihudumie? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi sio malaya. Mimi ni mwanamke wako. Yaani wewe kila tukikutana lazima ulale na mimi ndo nipe pesa.
Latifa, unajua sasa hivi na karibu ni wiki 2 sijalala na mwanamke na yeyote.
Wewe si una mke?
Latifa, ninachokueleza mpaka dakika sasa hivi, sina hata ile hamu na mke wangu nyumbani kwa sababu ya kwako wewe. Nimefikia tu mpaka nimemuongopea, nina matatizo ya kiafya, sitaweza kukutana naye chini ya wiki 2 mpaka mwezi kwa sababu ya kwako wewe. Yaani hapa nilipo sitamani mwanamke mwingine aina yeyote, na sidhani kama anaweza katokea.
Hata kama mimi ni mwanamke wako, muda mwingine natamani tukikutana tupige story tucheke. Mimi sio mtumwa wa mapenzi, kila tukikutana hii pesa yako mpaka niitumikie. Hivi unahisi mimi najisikiaje? Mimi nakupenda, ndio maana nakuja, lakini sitaki hiyo tabia unayoifanya, najisikia vibaya.
Sawa, nimekuelewa. Samahani sana, nakuomba tuseme kweli, halitojirudia tena. Lakini tambua sisi watu wa kiume asilimia kubwa tunapokutana na wanawake wale hasa wale tunaowapenda tunakuwa na mihemko ya ajabu sana na milipuko isiyokuwa na mwenyewe. Lakini hata hivyo nakuomba twende tukapate chakula kidogo au vinywaji laini hivi, nadhani nitarudisha moyo wako kuwa katika hali ya kawaida.
Mimi nishushe hapa.
Latifa, nini unafanya?
Na utaniko mbali nyikani, sauti za vinubi gita, nachokiona ni upweke, nachokiwaza ni wewe hujui tu, hata siemi sipumui mwenzako, naumwa kichwa yananitafuna mapenzi, nalia na vitendo vyako, na kesha kutafakari, vipi nitakuridhisha, unayoyawaza ni mengi, bali na mimi kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu ungeona ninayopitia, ungeona. Kama ungejaribu kuvaa baby viatu vyangu ungeona yanayonisibu ungeona baby.
Babe, kwa ajili yako hichi unyoe. Yaani juzi nimekuja nimekuta una manywele kibao kwa pani. Kama huwezi kunyoa babangu, niambie nikunyoe.
Hivi unanichukuliaje mami? Kwa unahisi mimi kukaa na haya mazingira ni kwamba labda sina hela kununua kiwembe au labda mchafu au labda siwezi? Kuna kitu ukijui. Sawa. Katika kila nywele za binadamu zina maana yake. Kwa ukiona mimi nahifadhi hizi private part nazifuga, maana yake ni kwamba hizi kitaalam huwa zinaenda kutengeneza power ambayo kiufundi wanaita nguvu mshindo. Ndio maana kwenye show nikitanua mabega namna hii na nikiweka miguu yangu kama Jackie Chan, show zangu zinakuwa za kibabe.
Kwenda huko hamna cha energy wala nini. Naomba unyoe.
Vipi, mbona pokea simu?
Babu yangu huyu bwana anatusumbua tu sasa hivi.
Eh, sawa, babu si unapokea simu yake, namsikia.
Babe, ni babu huyu anatusumbua, tuachane naye.
Oya, wewe nitakuzingua. Pokea simu. Pokea simu. Weka loudspeaker.
Hello baby.
Halo babu, shikamoo.
Eh, nimeshakuwa babu tena leo.
Wewe naye na mamvi yote unataka nikute kijana kweli jamani?
Umechangamka sana. Unajua nimekumisi leo.
Nimekumisi pia babu yangu kipenzi, mume wangu. Najua unachokitaka, nitakutafuta baadaye. Mwah.
Alafu mbona umekata haraka hiyo?
Huyu babu anataka hela.
Imani mwambie nitamtafuta baadaye.
Sawa, naelewa wazee pia kukupiga vizinga watakuua.
Haya, tuendelee tulipoishia. Ukanyoe.
Wewe na mama hujanielewa sana.
Ukanyoe.
Kicheche, umeanza ukorofi. Umeanza ukorofi Kicheche. Mimi nimetoka kwa mganga wangu na wewe umetoka kwa mganga wako. Eh? Kwa nini usiombee kule chumbani? Mambo yako usifanyie kule. Eh? Unataka mizimu igombane?
Huyo mzee naye ana kichaa jamani. Sasa wewe huko unaomba vya kwako na mimi naomba vya kwangu, vinaingiliana vipi? Mimi kule ndani nimekimbia kwa sababu ya joto. Kama unaweza wewe nenda ndani, mimi nibaki hapa.
Huo ukorofi huo. Ukorofi huo Kicheche. Haya. Mizimu, naomba nyota yangu iwake.
Ah, wewe mzee ni anazeeka vibaya. Sasa na utu uzima wewe nyota iweke wapi? Yaani nyota imeshindwa kuwaka kipindi upo kijana, yenye kuwaka wakati wa uzeeni haviwezekani. Mambo ya omba, mimi nikajua naomba vitu vya msingi, ndio hayo mambo yenyewe ni hayawezekani.
Enyi mizimu, naomba muisimamie, mnivutie wateja kwa wingi, ili ninapofika tu na biashara yangu itoke isikae.
Wateja wavutike kwenye biashara ipi? Ile ya vibabu. Kwanza. Yaani wenzako siku hizi wanauza biashara za maana, wewe wavute wateja kutumia hivi vibabu. Hata hiyo mizimu haiwezi fanya hiyo kazi ya kijinga. Mwacha mambo yako ya ovyo, ngoja mimi niombe zangu vitu vya msingi. Naomba vitu vya kijinga jinga hapa. Mizimu, kijana wenu nimekuja mbele zenu. Shida yangu ni moja, naomba mnisaidie, mnikuzie maungo yangu ni madogo mno mizimu.
Yaani Kicheche unachekesha kweli. Maungo yameacha kukua wakati uko mdogo, unataka kuwa wakati ushakuwa mtu mzima. Maungo yenyewe kama hiki kibabu. Kibabu umekiona hiki ndio maungo yako. Mizimu. Msimkuzie maungo yake afe nacho hivyo hivyo kama kikababu hiki.
Unajua hayo mambo yananiliwe ya kijinga hayo yanasababisha sisi tusifanikiwe kwenye maisha yetu. Bado tuwe serious, tufanye maombi ya kweli, mizimu itusaidie, tunaita matani matani. Hem, tuwe serious bwana.
Ila kama kweli
Tuwe serious tufanikiwe. Ah, hivi vitu bwana sivitaki bwana. Ila kauli yako kuniambia kifilimbo yangu hapa ni kababu imeniuma sana. Mambo ya hovyo tu mizimu msimkuzie mpaka ila ni kama hakikui kweli.
Allah! Allah! Allah!
Kula sasa.
Unajua utani nakula mimi nakuwaga spendi mara nyingi.
Alafu baby, umeonaje haya mazingira?
Mazingira kiukweli ni tulivu, hayana wasiwasi, hayana mashaka na yoyote.
Mimi nilikwambia hii sehemu ni nzuri, haina kelele, hakuna mtu anayetuona kuliko huko mabao unapopenda wewe. Huko tujue tukafumaniwa bure. Na wewe ni mume wa mtu. Hi? Babe.
Ni tena.
Shati gani?
Ah, wewe bwana kwamba nisamehe mimi. Kwa sababu muda ambao mimi najiandaa kuja huku sikutaka hata maandalizi yake yule mwanamke kwa kweli. Mimi nilichukua tu shati ile pani kalipachika, koti, tai, mwendo.
Alafu vua hii tai. Yaani unakula umekabwa na matai.
Ndio alipiga simu, mbona ile shati kupiga pasi hujalivaa au umevaa shati gani? Nikamwambia niache. Wewe fanya tu shughuli zako nyingine nyingine. Yaani kiasi kwamba sasa hivi
Mimi hata sijaipenda hiyo shati.
Kwa leo tunisamehe. Sitorudia tena kufanya jambo kama hilo.
Yaani mimi nikikuangalia hivi nakuona kama huna mtu. Nakuona kama kijana kabisa.
Halo? Sasa hayo masuala menginewe ni ofisini. Hapo tena mpaka kesho tu nikija basi nadhani kila kitu kitakuwa kiko sawa, hakuna kitakachoharibika. Haina shida.
Hey babe.
Oh.
Karibu.
Asante.
Wakati niko ndani niliposikia tu mlango unafunguliwa nikajua Lazizi amefika.
Ni kweli mawazo yako hayajakosea, hayajapotea.
Pole na majukumu.
Ni wajibu wangu kwako.
Ay, basi naomba nikupunguze punguze. Babe, tai umeacha wapi?
Bila shaka itoka kwenye gari. Nimeisahau ofisini.
Ushaanza ugonjwa wako kusahau eh?
Umri.
Haya, sawa. Unaanza nini leo?
Cha kwanza nacho uke kama maji tu yanatosha.
Maji ya baridi au ya moto?
Ya vuguvugu ni mazuri zaidi. Kwenye joto tusifike na kwenye baridi tutoke. Vuguvugu tu yanatosha.
Haya, sawa. Acha mimi nikakuandalie.
Asante.
Tafuta kushtua.
Haina shida.
Sawa.
Babe.
Yeah, fresh.
Babe. Mbona hivyo?
Ah.
Najua. Kwa hiyo kwa sababu ile unakuwa na stress ya hatari. Kuja nimekuletea faila kidogo hapa.
Wewe, Anthony. Umetoa wapi tai?
Na utaniko mbali nyikani, sauti za vinubi gita, nachokiona ni upweke, nachokiwaza ni wewe hujui tu, hata siemi sipumui mwenzako, naumwa kichwa yananitafuna mapenzi, nalia na vitendo vyako, na kesha kutafakari, vipi nitakuridhisha, unayoyawaza ni mengi, bali na mimi kama ungejaribu kuvaa